Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Yaani daily level yake ni hii ya umoto.
Na zaidi.
Inaweza ikaongezeka.
Hapa panaitwa Maji Moto.
Maji, kwa nini panaitwa Maji Moto?
Moto. Hapa panaitwa Maji Moto kwa sababu maji yenyewe ni ya moto.
Nilitaka upate hiyo intro kwanza. Nimeanza kumuuliza mwana panaitwaje, akaniambia panaitwa Maji Moto. Nikamuuliza kwa nini panaitwa Maji Moto, akaniambia kwa sababu kuna maji ya moto kusini mwa Tanzania. Hapa panaitwa Maji Moto, Katavi-Mpanda, Tanzania. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. I keep telling you, Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Nguluvi Kisonzo. Kwanza ngoja nikuoneshe maji kabla blaza hajaanza. Umeona haya? Haya maji bana ni ya moto kabisa, yani wenyewe kukae wanasemaga lulenga lupio. Yani ya moto na yanatoka kwenye ule mto. Umenielewa eh? Ya moto na yanatoka kwenye ule mto, lakini historia yake ni miaka kibao. Haya maji yalijikuta ya moto. Sasa hatujui kwa nini alikuja ya moto. Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Senema Boys Company Limited.
Senema Boys Company Limited.
Muuzaji wa maji, Maji Moto.
Muuzaji wa maji Maji Moto. Toka lini unafanya kazi ya kuuza maji ya moto?
Na kama miaka mitatu, lakini haya maji historia tunayosikia kwamba walikuwa wanawinda wazee wa zamani, walikuwa wanawinda ndezi humu. Unavyoona kama ka msitu waka kwenye nani manyasi nyasi.
Walikuwa wanapita pita wanawinda wazee miaka hiyo.
Wazee miaka hiyo. Baada ya kuwa anapita, mbwa alibaki nyuma. Alivyobaki nyuma akakanyaga yale maji, nenda kukanyaga mle nani yule mbwa akawashwa akaanza kubweka bweka. Yale
Yani kama alitumbukia akayagusa mbwa.
akayagusa. Baada wakaangalia ni nini, kurudi nyuma kwenda kugusa yale maji, wakaona ni ya moto.
Alivyobweka,
Ndio chanzo hicho akasema kwamba ni maji moto, ndio akatokea hivyo.
ambapo ni hapa tulipokaa.
Ambapo ni hapa. Na haya maji hachaguagi iwe kiangazi iwe masika, hayaongezeki na hayapungui na hayapoi.
Nani alifanya utaratibu wa kujengea kisima vizuri wakaweka na bomba, na ilikuwaje mkageuza biashara? Ilianzaje?
Haya maji kwa baada ya kuwa kwamba maji yalikuwa bado hayapo hupo mengine, maana yalikuwa ni mambo ya visima visima na yanatoka mbali. Sisi wasukuma maji, wasukuma toroli ndio tulitengeneza hivi kwa gharama yetu.
Lini vijana waligundua hii ni dili? Yaani ni jinsi ulivyosimuliwa, lini vijana waligundua hii ni dili wakaanza kuuza maji? Zamani sana au juzi kati?
Zamani sana, zamani mno. Yaani hata wazee wetu waliokufa wenyewe wote walikuwa wanafanya hiyo biashara.
Sasa niambie, mnachukua maji mnayapeleka kwa raia wayafanyie nini?
Haya maji of course, haya maji yanafanya kazi nyingi. Kwa kupikia wanapikia, kwa kufulia nguo wanafulia. Sasa hivi sema kwa sababu maji ya mamba yamekuja kidogo yamepunguza kasi, lakini wanatumia kifupi.
Nimeambiwa kwanza kulikuwa hamna maji, mnategemea maji kutoka Mamba kule.
Ndio hayo ninayosema ya mamba.
Kwa nini hapa palikuwa hapana maji kabisa?
Palikuwa ni msitu. Ni kipindi hicho sasa cha wazee wa zamani.
Kwa maji mnategemea kutoka kule? Haya yametuokoaje? Unataka kuniambia kwa asilimia kubwa yametusaidia hapa Maji Moto?
Yaani kikubwa sana, 100%.
Cha kwanza,
Cha kwanza maji wanayapenda, hata wakoroga pombe wanapenda haya maji.
mimi sielewi, yani tunakujaje kununua maji ya moto? Mimi ninapochanganyikiwa kwa nini tunauza maji ya moto? Sina nunua tu na kuwa nayo ya baridi ya kwangu natenga nyumbani fresh. Kwa nini watu wa Maji Moto wananunua maji ya moto?
Wanayapenda, yana mambo yao. Sasa unajua haya maji haya nayo ya miujiza. Wanayapenda sana.
Ulishawahi kupata habari kwamba haya maji yanatoa mkosi?
Sana sana yani. Hata tukienda hapo juu hapo kwenye chanzo, wengi utakuta mambo mengi hapo hapo.
Unaweza kunipeleka kwenye chanzo?
Na kupeleka ndio.
Wanasemaje, yanatoa mkosi au yanafanya fanya? Nisimulie kidogo.
Haya maji haya ni ya miujiza ya Mungu.
Kweli eh? Lakini umeshawahi kupata mtu akasema kwamba kweli nilioga yale maji na kitu fulani kikatokea?
Ndio ndio.
Tafadhali.
Hata waganga wa kienyeji wote wa mazingira hapa Maji Moto kabla ya yote wanakuleta hapa. Na wananunuaga haya maji, tunawapelekea waganga wengi hapa.
Kweli.
Ndio wanaogesha wale ambao wanakuja kutafuta dawa zao.
Kwa hiyo ana baraka baraka hivi.
Yana baraka ndio, kwa sababu ni ya muujiza.
Mwanangu sogea kidogo. Sogea kidogo, buku yako ninayo ile. Linacheka hilo. Njoo, ile buku yako ninayo. Njoo, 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 njoo. Nataka nijue jinsi ambavyo usitoke hapo, tunaenda kwenye chanzo. Wewe umeanza lini kuuza maji?
Mimi mwaka jana.
Mwaka jana. Ulitokea wapi? Yaani nataka nijue kwa nini ulikuja ukaanza kuuza maji.
Nilitokea Kigoma.
Kigoma. Ina maana huko Kigoma ulipata habari kuna biashara ya maji huko au?
Kuna jamaa mmoja alinielekeza kwamba twende Maji Moto, kaone Maji Moto. Ndio tukaja Maji Moto.
Ulivyofika hapa ikawaje? Nisimulie.
Nilipofika hapa, nikuta kama jamaa anasukuma maji na ikabidi niongozane nao kusukuma. Nikaenda kijiweni, kakuta masela hao hapo, wakasema brother, twende kule 200 200 zipo.
Kweli.
Kabidi nichukue troli na mimi nikawa naungana nao hivi hivi kama washikaji.
Niambie kwa siku unauza dumu ngapi?
Kwa siku, kwa sasa hivi hali ngumu.
Imepungua, nimeambiwa sasa hivi hali imebadilika. Nini kilichosababisha ibadilike hali?
Hali ngumu. Hali ngumu, maji ya mamba.
Maji ya mamba. Ya mamba lakini sio ya moto.
Ya mamba.
Ya baridi. Ndio yamesababisha biashara ibadilike kidogo.
Isinge kwa ya mamba. Ingekuwa neema kwa Mungu.
Kwa hiyo kwa siku sasa hivi unapiga dumu ngapi?
Kwa siku tunasema ungesema trip, tunasema trip.
Tilipu ngapi?
Aiza 2 3
Ambazo ndani yake kuna madumu kama 8 9 hivi. 9.
9.
Kwa hiyo sio mbaya lakini maisha yanaenda.
Ndivyo hivyo ya kula, sio kwamba natafuta ya kwamba ya utajiri, ya kula.
Yani maisha yaende. Haukushtuka siku ya kwanza ulivyoyakuta hata mimi nimeogopa. Yani wewe ulifikiria nini?
Mimi
Hujaogopa uchawi kidogo?
Mimi niingia tu kama kawaida, nikaona kawaida tu, ni mambo ya Mungu tu haya.
Umeingia tu kama kawaida.
Moja kwa moja.
Mwanangu, niambie jinsi ambavyo wewe binafsi haya maji yamekusaidia na yanakusaidia na vijana wengine yanawasaidiaje?
Ni kweli, ni kweli. Haya maji yametuokoa sana. Mimi mwenyewe kama miaka 3 nimejenga, nipo kwangu kupitia haya maji.
Tafadhali.
Kweli kipindi hicho kabla maji ya mamba hajaja, kama saizi nimeshakusanya kama 7,000 8,000, kufika jioni una kama 15 20.
Niambie jinsi ambavyo maji ya mamba yamekuja. Hem, nipe, yani unanichanganya. Kabla yani ilikuwaje na baada ya kuja ilikuwaje?
Kabla huyu mheshimiwa hayati marehemu Magufuli, kabla yuko madarakani hajafa, waliyavuta kutoka mamba yakaja ya serikali, ndio amekuja kutoa biashara.
Kwa hiyo kabla ya hapo kulikuwa hamna maji.
Waliyavuta kutoka mamba na mipira akaja huko, mabomba ya serikali, ndio amekuja kutuvurugia biashara.
Yameharibu eh?
Yameharibu, ila japokuwa ni nini?
Lakini sasa yamesaidia.
Ni maendeleo.
Jamani, nimemind serikali kuleta maji yameharibu. Mwanangu, kwa hiyo hapo ulipo umejenga na maisha yanaenda sababu ya maji.
Sababu ya maji, sina biashara nyingine tofauti na maji. Na kipindi hicho tulikuwa tunaheshimika. Muuza maji akitongoza tademu aruki.
Achomoki. Yaani ukiwa unauza maji ukitaka mtoto ukosi.
Achomoki. Faster. Sasa huyo anasema tu, sema amekozea chumvi japokuwa hali ni ngumu. Of course tunaweza tukapata 6,000 7,000.
Kwa siku.
Na maji hatununui, ni ya miujiza.
Maji ya bure.
Na maji haya na mambo yake, ndio maana nimekuambia haya maji yana mibaraka. Waliweza kuyavuta yapelekwe kijijini hapo kati, yalikama yakahama na kwama.
Mtaratibu bwana.
Kweli kweli.
Nisimulie ilikuwaje?
Walikuwa nataka wayavute wapeleke kwenye miji za watu, yalikatwa.
Ta.
No.
Nikae chini.
Walitaka wayavute ili wapeleke hapo juu ili tuwe tunachotea hapo. Yali kama yakatawanyika hapa tukayakoswa. Wakaja wakaleta mambo yao, wakafanyeje pale? Wakatambikia yakarudi. Tunaona kuna kajumba kako hapa.
Tunaenda kwenye kajumba.
Tunaenda ndio.
Nisimulie. Kwa hiyo baada ya kujifanya tunahamisha maji yakahama.
Yakahama. Baada ya kuhama wakaja wakatambikia yakarudi. Haya maji
Bana, umepata kidogo hapo concept fulani wa serikali ilitaka kuyatoa, alafu ili kusudi yapeleke kijijini watu watumie. Hawezi amini yakahama. Nini kilifuata?
baada kilichofuata walitambikia ili yarudi. Kwa sababu maji ni ya miujiza.
Likapigwa tambiko.
Tambiko la hatari. Na bado hata nyumba ipo pale juu hapo ipo.
Bana, ngoja nikupeleke kwenye hiyo nyumba ambako lilipigwa tambiko maji yakarudi. Hapa ni Maji Moto, Katavi Mpanda. Nimekuja kuonesha maajabu ya Mungu. Najua unajua, lakini sio mbaya nikikuleta ukayaona hivi. Nilichopenda, vijana wa Maji Moto wamegeuza biashara. Yaani wameigeuza dili na maisha yanaenda. Blaza, swali baba. Yajaze, yajaze, yajaze. Tuanze tu mwanangu, nipeleke kwenye nyumba. Ngoja nikupeleke kwenye nyumba ambayo huwa tunatambikia ili kusudi kidogo uone ukikosea tunatambikia wapi na tunafanyaje. Madumu ni mengi kama unavyoona, wana anachukua anayapeleka juu, anajaza kwa, anaweka kwenye mkokoteni wake, anarudi tena, anachukua anapeleka kwenye mkokoteni wake, anarudi tena. Peleka mwanangu, peleka, alafu rudi tuende zetu kule. Tunapitia huko huko. Kumbe iko kule tambiko. Nataka nikupeleke sasa kwenye lile kwenye kajumba katambiko ambako huwa tunatambikia. Kwa sababu kuna siku ambapo maji yalihama. Sasa yalivyohama ikabidi tutambike hivi. Wanangu, kama unavyoona, haya ndio maisha yao na hizi ndio dili zao na Maji Moto yote watu wanategemea huu mpango.
Twenzetu kwenye kajumba katambiko sasa na mwanetu kabisa. Si nimekwambia na mimi nafuata nyuma nyuma yao hivi. Nimekwambia mwanangu na mimi nafuata nyuma nyuma yao hivi ili kusudi tuone. Panaitwa Maji Moto Katavi-Mpanda. Maele maji ya ajabu ya moto kabisa umeyaona. Sasa nakupeleka tunakotambikiaga ili tutambike. Si umeona madumu mengine haya watu wanakuja kuchukua maji.